Rais William Ruto amesema kuwa serikali itashirikiana na sekta ya kibinafsi kufanikisha mpango wa afya kwa wote. Kiongozi wa taifa amesema serikali itaipa kipaumbele swala la kununua vifaa vya kimatibabu kutoka kwa watengenezaji bidhaa wa humu nchini ili kuhakikisha ukuaji wa sekta hiyo. Rais alisema serikali itachunguza upya mfumo wa kutoza ushuru na gharama ya kufanya biashara katika sekta hiyo.
Rais William Ruto amesisitiza jukumu muhimu linalotekelezwa na kampuni za utengenezaji wa bidhaa nchini katika kuhakikisha ufanisi wa mpango wa afya kwa wote.
Local manufacturing is essential to UHC. Lowering the cost of drugs and medical supplies will make the system sustainable, it will make it affordable, and it will make it work for everybody.
Rais alisema kuwa janga la korona liliapa mataifa mengi msukumo wa kuimarisha uwezo wa utengenezaji bidhaa. Kiongozi wa taifa alikuwa akiongea katika eneo la Syokimau katika kaunti ya Machakos ambapo alizindua maabara ya MEDS. Maabara hiyo inalenga kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini na katika kanda hii.
The organization has invested over Kenya shillings 100 million to set up the microbiology laboratory. This new facility will increase the capacity of the laboratory to carry out our wider range of tests, hence enhance contribution to improving quality of healthy commodities.
There are people who are hesitant to use locally manufactured products. And the big question is always the quality. Therefore, the lab that we launch today fills the gap of the quality of locally manufactured products in this country.
I am glad to note that MEDS sources over 81% of their supplies locally.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesema kuwa serikali imetenga ekari 100 kati ya ekari 500 za uwanja wa eneo maalum la kiuchumi la Thika kwa kampuni za kutengeneza dawa ili kukabiliana na ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za afya. Rais alisema kuwa serikali imeanza kutumia teknolojia iliyoimarika.
We believe that technology is going to give us the levers to be able to deal with fake claims, to deal with pilferage, and to make sure that Kenyans get value for every coin.
Nancy Okware, Darubini.